Waman ibtagha habiban biduni mashakil, na mwenye kutafuta mpenzi ambaye hana matatizo, asha bahithan, ataishi hali ya kuwa kila siku anatafuta mpenzi. Kama wataka mpenzi ambaye hana matatizo, basi kila siku utatafuta mpenzi ambaye hana matatizo na wala hautopata. Waman ibtagha qariban kamilan asha qati'an lirahimihi, na yule ambaye anatafuta mtu wa familia ambaye hana kasoro, ataka mtu aliyekamilika aliyenyooka, basi huyu atakata uzao, atakata kizazi. Leo si inafikia wakati ndugu kwa ndugu wanashikiana visu au mapanga, sio? Wallahi sitamani kabisa wewe kuwa ni ndugu yangu, basi tu nimezaliwa tumbo moja mimi na wewe, lakini wewe ufai. Sasa ikifikia mahala umwambia ndugu yako maneno hayo, ina maana unamhukumu Allah ambaye aliyetaka huyo awe ndugu yako. Wakati mwingine tumia akili. Ni ndugu yako kweli, kama mabangi, kama ni mtu ambaye anafanya maasi, ndugu yako tu, huwezi kumkata. Lazima yule ndugu yako uwe na hikima ya kumueleza, kumuongoza, umwambie ndugu yangu ni kweli, lakini hili unalofanya sio sahihi. Ni tumia hikma. Lakini watu wa nje wanamtenga, wakimuona shetani huyo apita, na wewe ukimuona we shetani mwana haramu wewe, usikanyage nyumbani kwa, wallahi ukikanyaga na kukata panga, atabadilika vipi bila nasaha zako? Tumia hikma na busara.